Kwa jina naitwa Mhandisi Patrick Mokiwa Kivanda, ni mkurugenzi sehemu ya utafiti, usanifu, uendelezaji wa teknolojia na uharishaji. Tunakaribisha katika banda letu la TEMDO hapa katika maonyesho ya Sabasaba katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara, ambao ndio wizara mama ya taasisi hii. Taasisi hii ina majukumu makuu matatu kwa ujumla katika nchi hii, katika kuisaidia nchi hii. Jukumu la kwanza ni kubuni na kusanifu mitambo aina mbalimbali kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania na serikali ya Tanzania inafaidika na taasisi hii katika kuleta teknolojia mbalimbali ili kusaidia uchumi wa nchi katika nyanja mbalimbali, hasa uendelezaji au uchakataji wa mazao na vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika hapa nchini. La pili ni kutoa huduma za kiuhandisi katika taasisi na mashirika mbalimbali au makampuni mbalimbali hapa nchini, kama ufungaji wa mitambo mbalimbali, kutoa ushauri katika viwanda mbalimbali juu ya ufungaji na usindikaji wa kiwanda, jinsi ya kutoa huduma mbalimbali kama service kwa ajili ya viwanda mbalimbali, tunatoa huduma hizo. Huduma ya tatu ni kutoa huduma ya elimu katika nyanja mbalimbali za wahandisi. Tunachukua wanafunzi kama practical training, tunawafundisha pale. Tunachukua maengineer ambao bado wametoka fresh from graduate, au tuseme wametoka chuoni tu, tunachukua pale, wanaingia katika program maalum tunaita internship kwa ajili ya kuwakuza na kuwaboresha waweze kuingia katika soko la kiuhandisi. Vile vile tunatoa mafunzo viwandani katika wahandisi na mafundi au teknolojia, nyanja yote ya ufundi katika viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ni hizo tatu kama nilivyozieleza. Hapa katika maonyesho ya Sabasaba, hasa katika banda hili la viwanda vya biashara, tumeleta baadhi ya kazi. Nasema ni baadhi tu ya kazi ambazo tunazifanya. Nyingi ni kubwa, tusingeweza kuzibeba na kuzileta hapa. Moja wapo kama unaona hapa nyuma yangu hapa, tuna changamoto kubwa ya nchi katika uchakataji wa mafuta ya mawese. Hii ni mashine kwa ajili ya kukamua mafuta ya mawese. Unapata mafuta ghafi ya mawese. Baada hapo itabidi uendeleze katika hatua inayofuata ambayo ni kusafisha. Bahati mbaya hatuwezi kuleta hivyo, ni kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kutengeneza kiwanda cha kusafisha, kiwanda kidogo cha kusafisha mafuta ya mawese yaweze kufananisha na yale ambayo yanasafishwa katika viwanda vikubwa katika mafuta ya mawese. Hii itasaidia wananchi wa kawaida, wadogo wadogo, wenye kipato kidogo, wenye mtaji mdogo kuweza kumiliki viwanda vidogo vya kuchakata mafuta hasa kule mkoani Kigoma. Nyuma yangu zaidi pale unaona pia vile vile tunaingia katika soko la jinsi ya kuweza kutengeneza mbolea ambayo sasa hivi ina thamani kubwa sana kwenye mashamba ya kisasa katika kilimo. Tunajua pia tuna minazi mbalimbali hapa nchini ambao tukishavuna tukatoa yale makapi yake huwa yanatupwa na kama ni uchafu. Sasa ni yetu sisi kutoa kutoka kwenye uchafu kuingiza katika dhana ya kuwa na thamani katika mashamba kwa sababu ni mbolea. Kwa hiyo ina maana kwamba pia hata mkulima wa minazi tunamuongezea thamani katika zao lake la nazi, kwamba yale makapi badala ya kuvuna na kufua, yale unayofua yanayobaki usiyatupe, bado yana dhana na thamani kubwa katika kilimo. Ukienda nyuma zaidi pale tuna mashine ya ndogo kwa ajili kama mnavyoiona hii hapa. Hii ni tunaita grape seed steamer. Kazi yake kutoa zabibu kutoka kwenye vikonyo vya zabibu. Nia halisi ni kwamba tunaongeza ufanisi wa uvunaji wa zabibu kwa muda mchache, kwa sababu hii inaweza kukamua hata magunia matano au kutoa vikonyo magunia matano ya zabibu kwa muda wa dakika 5 ukawa imeshazimaliza. Kwa hiyo hata ule muda wa kupata ile bidhaa kwa ajili ya zao, hatua inayofuata utengenezaji wa juisi ya kwa ajili ya shughuli nyingine kama wine au kupaki, inakuwa imeongezwa thamani yake kwa sababu imepunguza muda wa utoaji. Kwa hiyo kazi yake ni kutoa zabibu kutoka kwenye vikonyo. Bidhaa mbalimbali ambazo tunaanza kwa ajili ya huduma ya afya. Hapa tumekuja nazo ni chache. Kama unavyoona tuna kitanda cha ajili ya kutoa huduma kwa chumba cha daktari, tunaita examination bed. Tuna kitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia, tunaita delivery bed. Alafu tuna kitanda cha kawaida cha wodini, normal bed. Zaidi ya hapo kuna vingine hatuje navyo. Tunatengeneza pia mochari kubwa za kisasa kabisa kwa ajili ya kuhifadhia ndugu wetu na katika vyombo vya haki. Tunayo sasa Mbalimbali, mili 6, mili 3 ambayo haina yani non partition na partitioned. Kwa hiyo inategemea na mhitaji anataka aina gani ya mortuary cabinet. Uwezo huo tunao na tumezitengeneza zaidi nyingi sasa hivi, tumezipeleka katika hospitali mbalimbali, na nisingependa kuzitaja kwa sababu nyingine ni hospitali ambazo lazima tupate kibali kuweza kuzitaja hospitali gani. Lakini ni halisi uwezo huo upo, na bado tunatengeneza bedside lockers kama unavyoona kama hii hapa. Tuna drip stands, tuna hospital screens, tuna stretchers, tuna design. Sasa hivi tunakwenda hadi kwenye postmortem bed, vitanda vya kupasulia miili pale kwa ajili ya kufanya uchunguzi mahospitalini, na teknolojia nyingine mbalimbali ambazo tunahusu upande wa vifaa tiba. Na bado tunaendelea na tumekizi haja ya kitaasisi hasa ya TMDA kuhakikisha kwamba tuna ruhusa ya eneo la kutengeneza vifaa tiba na tuna ruhusa au ithibati ya kutengeneza vifaa tiba hivi. Kwa hiyo tuna jumla ya vifaa tiba 15 mpaka sasa hivi tuna ithibati navyo kwa ajili ya kutengeneza. Na sisi tutengeneze kwa bahati nzuri sana kutokana na taasisi yetu ilivyo, tutengeneze kwa mass production, yani kwa wingi. Tunatengeneza kutokana na mtu anavyohitaji lake. Kwa hiyo unakuja kwa hitaji, TEMDO ina uwezo, ina capacity kubwa kama nilivyosema, kazi yake kubwa ni kuubuni na kusanifu mitambo mbalimbali ikiwepo vifaa kama hivi hapa. Upande mwingine wa viwandani tumeshatoa viwanda, huduma viwanda vikubwa mbalimbali kutoka TEMDO imeanza. Tumekutoa huduma viwanda vya simenti, tumekutoa huduma viwanda vya vinywaji kama vile bia, viwanda mbalimbali kwa ukubwa na udogo wake. TEMDO imeweza kufanikia kufanya kazi hiyo. Kwa sisi tunajihesabu kama katika nchi hii kama ndio taasisi, kama ni tunasema referral center kwa ajili ya upande wa ubunifu na usanifu na uendelezaji teknolojia hapa nchini. Kama hospitali tunajilinganisha na Muhimbili. Kwa hiyo ni taasisi kubwa ambayo ina uwezo mkubwa sana katika kuendeleza teknolojia mbalimbali na kuihudumia nchi, kuhakikisha kwamba vile ambavyo vinaweza kutengenezwa hapa nchini visiagizwe nje. Tunajua kwa level tulikuwa nayo kuna vingine ambavyo hatujafikia level hiyo, lakini vile ambavyo level tunayo kama mainjinia, kama wahandisi au kama mafundi waliosomeshwa hapa nchini, tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunaihudumia nchi hii, kuhakikisha kwamba matakwa na mahitaji yake yanatekelezwa. Sisi kama upande wa Sabasaba, kikubwa sana ambao tunakuja sisi kusema kwa wawekezaji na wananchi kwa ujumla, kikubwa ambacho tunaweza kuwa offer ni uwezo wetu na ukubwa wetu wa kuweza kubuni na kusanifu na kutengeneza mitambo mbalimbali kwa kukizi mahitaji ya Watanzania. Wasikimbilie nje kwanza, wasiende huko nje. Haina sababu ya kwenda nje wakati kuna mashine ambazo tunazitengeneza. Kama mashine kama nyingine ambazo sijazisema za kukamua mafuta ya ambao kwa ukubwa sana mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti watu wengi sasa hivi wanakamua. Huna haja kuagizia zile nje. Sisi sasa kwetu tunahakikishia ubora na ukaribu wa kupata huduma ya utengenezaji au kufanya matengenezo kama tatizo linavyotokea. Unakuwa karibu kabisa na nchi yako, unakuwa karibu kabisa na taasisi yako, unakuwa karibu kabisa na huduma. Hiyo ni ofa kubwa kwa nchi tunaweza kuitoa. Vile vile tuna mitambo mingine kama nilivyosema ambayo hatujazungumzia hapa, ni mtambo kama ule wa kuchakata unga wa muhogo. Tuna mashine kubwa sana ambayo tumeifunga kule Tanga. Ina uwezo wa kuchakata miogo tani 12 kwa siku. Jioni ukapata tani 3 za unga uliokauka kwa ajili ya kwenda sokoni na kula. Sio muda wa kusubiri kesho tena. Huo ni mtambo wa kisasa kabisa na pia unatengeneza ajira kubwa sana. Kazi nyingine kubwa tunafanya TEMDO ni kutengeneza ajira kwa nchi, kuhakikisha kwamba wananchi wengi kwenye hatua zote, kwenye level zote wanaweza kumiliki viwanda vidogo na kuvihudumia. Katika kuhudumia, na maana kwamba tunaposimika kiwanda tunatoa pia mafunzo kwa watumiaji. Tunapotoa mafunzo tunatoa elimu, unaongeza upana wa elimu na wigo wa utumiaji wa hizo vifaa. Tuna kifaa kingine ambacho kikubwa sana tunatengeneza, sijakizungumzia, ni incinerators. Incinerator ni vichomea taka hatarishi vya hospitali. Hivyo tumeshavisambaza karibia nchi nzima. Ni wabobezi katika hiyo hatua ya katika teknolojia ya incineration kwa ajili ya au uteketezaji taka katika hospitali, hasa taka hatarishi. Karibia tumeshazifika karibia hospitali zote za rufaa nchi ya asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70, hospitali za kawaida zaidi ya asilimia 80 na eneo mbalimbali.
Kwa hiyo tunakaribisha TEMDO kama tunasema, katika ukiwa na changamoto lolote usitake kukimbilia nje. Ione TEMDO ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambako iko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye bado anatetea kwamba tuna haja ya kujitosheleza hapa nchini kwa nguvu zetu wenyewe, kwa akili zetu wenyewe na katika teknolojia zetu wenyewe. Tujenge nchi wenyewe kwa kutumia mali zetu, malighafi zetu. Tutaendelea.